Nimeona ni vyema zaidi kuleta sehemu ya somo letu ambayo tulikuwa nayo, lakini leo hii tunaomba tuangalie kichwa cha somo kinachoitwa kushughulikia uongo. Kuna wakati ambapo tunahitaji kuponywa na vinywa vya uongo na waongo, lakini pia tunahitaji kusaidiwa kutoka kwenye uongo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza nasema kwamba kukombolewa kwenye kinywa cha uongo. Kwa naomba tusome kitabu kile cha Zaburi sura ya 120 na mstari wa 2. Anasema, Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Kwa sauti kwa pamoja. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Mwandishi anachokisema ya kwamba tunahitaji uponyaji, tunahitaji uponyaji, na aina ya uponyaji tunayohitaji ni kuponywa nafsi zetu, na uponyaji tunayohitaji ndani ya nafsi zetu na midomo ya uongo, ambako uongo unatoka ndani ya watu, na uongo huo ukitoka ndani ya hao watu unatupa uwezo binafsi ya kuponywa ndani ya nafsi zetu, na nafsi ya kwako ikatokana kabisa na uongo. Nasoma tena, Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo. Ikiwa ni ombi, basi huyu mtu alikuwa anajua ya kwamba Mungu anaweza kuponya, na wakati anaponya, anaponya nafsi. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema kwamba oh Lord heal, anasema tafsiri inasema heal, alafu tafsiri iliyoandikwa kwenye King James anasema kwamba deliver my soul, deliver my soul, akisema komboa nafsi yangu. Kwa hiyo nafsi yako inaweza ikawa inahitaji uponyaji au ukombozi, na huu ukombozi au uponyaji huu unakuja kuachiliwa ndani ya nafsi yako juu ya aidha umateka ulionao ya uongo au ugonjwa au magonjwa ulionayo yaliyoletwa na uongo. Kuna watu tuko hapa tunateseka na matatizo, na aina ya matatizo tunayoteseka nayo ni magonjwa yaliyotokana na uongo au ni vifungo vilivyotokana na uongo. Na ndio maana ukisoma hapa anasema deliver my soul O Lord, deliver my soul O Lord, akiwa anasema hivi kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, komboa nafsi yangu ee Bwana. Kiswahili nasema kwamba uponye nafsi yangu, ee Bwana, ponya nafsi yangu, si ndio? Kwa hiyo akisema kuponya, kukomboa, mimi nataka kuleta jambo kwako ya kwamba kuna uwezekano wa magonjwa ya nafsi yako yaliyotokana na uongo kuponywa, au vifungo vilivyotokana na uongo ndani ya nafsi yako kufunguliwa. Kwa hiyo sitasema kwamba huyu kasema uongo na yule kasema uongo. Ni kweli kabisa kuna vitu ambavyo tunavipitia ambavyo vimesababisha tukafungwa na uongo. Kwa hiyo uongo ukawa ni sehemu ya kifungo, na vifungo hivyo vimeelekezwa ndani ya nafsi zetu, vimeletwa na nafsi. Nafsi za namna gani? Nafsi ziko kule kwenye nafsi kule, viko ndani ya nafsi. Kwa hiyo huu uponyaji ambao unatokana na Mungu, lakini unakuja ndani ya nafsi yako. Somo letu ni nini? Amina. Kushughulikia uongo. Hii ni shughuli unaoelekea kwenye uongo. Tukiwa tunajua hakika ya kwamba tuna watu tunaishi nao, wametuzunguka, wametuzingira pande zote, na nia yao na wanasubiri. Wengine tunaishi nao kwenye nyumba moja, wako tayari kusema uongo, wako tayari kusema uongo kwa namna yoyote ile. Usema hivi atazungumza uongo. Na wakati mwingine una mume, Umelala naye kitanda kimoja, ananyanyuka hata anakoelekea mchana wa leo anakudanganya kwamba anaelekea sehemu. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambako uongo na uongo na uongo umetanda, na uongo umeingizwa kwenye mtindo wa maisha, mpaka maamuzi unayochukua sasa yawezekana ni maamuzi yaliyotokana na uongo. Umepokea taarifa hizo ukiwa umemwamini mtu, lakini shida bado inatokea kwa sababu taarifa ulizopewa si za kweli, ni za uongo. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ambako uongo umetawala. Tunahitaji uponyaji. E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Imefika hatua mpaka uongo umekuwa ni sehemu ya kuingiza kipato. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kuingiza kuna watu ambao wametumia uongo kama mtaji au wanatumia uongo kama mtaji wa kuingiza kipato. Imekuwa ni ngumu sana kumaliza uongo. Ni jambo ambalo inakuwa ni ngumu sana kuimaliza, kwa sababu uongo utasikia unataka au hutaki, utasikia. Kuna kitu natamani kukifikia, lakini kuna mtu naye anataka kutumia ujinga wako kutengeneza pesa. Wengine wanatumia ujinga wako kuzidi kujenga mahusiano fulani. Sasa naomba niende taratibu. Andika neno hili, chimbuko la waongo. Hii sio uongo, waongo. Nitakwambia uchimbuko la uongo baadaye, lakini chimbuko la waongo au muongo. Sio kila muongo nia yake ni kuharibu, na hii inasababisha swala hili la uongo ukawe ni somo linalotakiwa kufundishwa ili tuweze kuelewa. Uongo ni kuwasilisha taarifa isiyo sahihi kwa mtu aliye na mategemeo ya taarifa sahihi. Hilo sentensi ni sentensi ya msingi sana. Nimesema uongo ni nini?
Taarifa isiyo sahihi inayowasilishwa kwa mtu
Mtu wa namna gani?
Anayetarajia taarifa.
Huyo mtu ana mategemeo au ana matarajio ya taarifa sahihi, ana matarajio ya taarifa, na aina ya taarifa anayotegemea ni taarifa sahihi. Mategemeo yetu yako juu sana, lakini they deliver for us lies. Wanatuletea uongo kama taarifa. Kumbuka sentensi yangu ya kwanza kwenye eneo hilo ya kwamba sio kila mtu anayesema uongo nia yake ni mbaya pia, si ndio? Aha. Asilimia kubwa ya hawa watu ambao nia yao sio mbaya wametengenezwa na jamii wakaitwa waongo. Creation of liars. Tumewatengeneza sisi ambao ni jamii yetu ndio imetengeneza hawa watu. Ishi kwenye jamii hii ukijua ya kwamba watakudanganya. Usiwe tu na mategemeo kwamba watasema kweli kila wakati.
Na kuletea jambo hili likiwa linaumiza kwa sababu imeshagusa jamii ni kama ni ugonjwa umeshagusa jamii kwa asilimia kubwa, imetapakaa, imesumbua na kuchafua nafsi na kuleta magonjwa kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo inanibidi tu niweze kufundisha ambako dunia ilikofika sasa hivi, mtu kama mimi ambako wewe uliyekaa hapo unaniheshimu kiasi hicho, lakini bado tu unajikuta kauongo kanapenya, ambako itanibidi, yani unategemea, inanibidi kila wakati nikae vizuri na Mungu ili niweze kudetect, nijue huu ni uongo, hii ni kweli. Kwa sababu tumetengenezwa na nani? Na jamii. Uongo umekwisha kuwa mtindo wa maisha wa siku baada ya siku. Yaani unakaa kinabii zaidi ili usidanganywe. Na hata ukishadanganywa bado umenyamaza kimya. Naomba nikupe siri ya muongo. Kabla sijaenda mbali, naomba nirudi kwanza nyuma. Naomba nirudi kwanza nyuma. Tumekosa sisi. Kuna watu mko hapa, naweza nikasema kwamba wote mlioko hapa hampendi kudanganywa, lakini mnasema uongo. Shida imetokana na nini? Naomba nikupe chimbuko sasa. Shida imetokana na nini mpaka jamii imeingizwa kwenye uongo kiasi hiki? Chimbuko ni nini? Kuna watu tuko hapa, nisikilize hapa. Kuna watu tuko hapa, tulikuwa kwenye aina fulani ya mahusiano. Mahusiano na watu, simaanishi mahusiano yanayokupeleka kwenye ndoa peke yake, lakini hiyo pia ni sehemu ya mahusiano, na hayo pia ni mahusiano. Sasa nisikilize. Kuna watu uliachana nao. Sasa ukapata mtu ambaye ni mzuri, ukamua ya kwamba ili uweze kukaa naye ni mdanganye, ili niweze kukaa naye. Kwa hiyo uongo ndio unaofunika hayo mahusiano. Hebu angalia hayo mahusiano yamejengwa kwenye msingi wa uongo. Hayo mahusiano yatakuwaje? Naomba nirudie tena. Hayo mahusiano yamejengwa kwenye msingi wa uongo, yatakuwaje hayo mahusiano? Yatakuwaje hayo mahusiano? Ulienda kwa binti wa watu mzuri sana, akakuuliza ulishawahi kuwa kwenye mahusiano, na ukajua ya kwamba nikimwambia hili nishawahi kwenye mahusiano ataniacha, wakati mimi ninachotaka ni mahusiano. Ukasema kwa kinywa chako hapana. Mwanao anakuja kwako anakwambia, baba, hiyo hela unayoitafuta mimi ndio niliyoichukua, na kwa sababu hujui jinsi ya kumanage kweli, na hii ndio iliyosababisha tukaanza uongo. Ukasema njoo hapa kalale chini. Alikula adhabu kwa sababu ya kusema kweli. Kwa hiyo ili asipige adhabu tena, akaamua kuzama kwenye uongo. Kama mzazi mzuri, naomba niongee na wazazi hapa mliosababisha tukaingia kwenye uongo, na sisi tunakuja tuzungumze vizuri. Badala ya kugeuza mwanao ukamsogeza, ukasema mwanangu, siku ile alivyokuja kwako alifunguka akasema, mimi uongo uliokaa kwenye moyo wangu unaniumiza, unanitesa, kwa hiyo nimeamua kufunguka kwako. Alafu alivyoamua kufunguka kwako ukaamua kumwadhibu, kwa sababu hataki kuadhibiwa kila siku, akaamua kuingia kwenye jamii ya waongo. Nisikilize kwa makini kwa sababu itakusaidia. Kwa hiyo jamii ya waongo ni kubwa. Najua kama hii ni dhambi, basi we are guilty. Tuna hatia karibia wote. Kama asilimia basi itakuwa ni 99.9999. Tutakuwa waongo kwenye jambo hili. Tuko hapa. Kwa hiyo mwanao amekuja, kama ingekuwa ni vyema ukamwambia, mwanangu, mimi hata ukiona nimetoka hapa asubuhi nikiwa naenda kazini, naenda kufanya kazi kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukachukua tena, unaniomba.
Alafu mwambie kwamba usije ukafanya hivyo tena, umeokoa nafsi ya mtu. Lakini ukimvuta ukamwadhibu, inanionyesha kwamba hata wewe hutaki kweli, hata wewe mwenyewe hutaki kweli. Kwa hiyo umeshatengenezwa, hutaki na wewe hutaki kweli. Hapa nikuonyeshe andiko, inawezekana utaanza kunielewa. Nitarudi hapo hapo nilikoachia, lakini naomba nikupe andiko. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44. John chapter number 8 verse number 44. Naomba tusome kwa pamoja. Ninyi, soma 1 2 3.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye aliyekuwa
tangu mwanzo, wala mama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Yani anasema ndani mwake ukichunguza hakuna kweli ndani yake. Kwa hiyo yeye anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Nini sio wa baba yenu Yesu Kristo? Haya ni maneno ya Yesu Kristo, sio maneno ya mtu mwingine. Hata sio malaika mmoja alikuja kuzungumza, wala sio mtume mmoja anazungumza hapa. Huyu ni Yesu Kristo naongea mwenyewe. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu. Baba yenu anaitwa Ibilisi. Niliwaambia Ibilisi maana yake nini? Sikusikii. Huyu ndio baba yenu. Mimi nikiwaangalia humo ndani nawahurumia sana jinsi mnavyosema uongo. Baba yenu huyu hapa. Na sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa ajili ya mabadiliko. Nasema kwa nia nzuri kabisa, tena ya kiungu. Baba yenu sio Ibrahimu, baba yenu sio wa mbinguni, baba yenu ni Ibilisi. Kwa hiyo imefika hatua, tumefika hatua, huyu mtu naomba nitoe mfano. Huyu mtu alienda kwa bosi wake, huu ni mfano tu. Alipofika kwa bosi wake, anamwambia bosi, sikuwa na hela ya kulipa pango la nyumba, nikachukua hela ya kampuni nikalipa pango la nyumba, nisamehe. Alafu mwingine anakutana na kundi, aidha ni ndani ya familia, watoto wake, alafu anamwambia aliyechukua 1 2 3 ajitokeze tu, useme ni wewe. Alafu unavuta, unakaa na wa kwanza, unamuuliza ni wewe ndio ulichukua? Anasema hapana baba. Wewe ndio ulichukua? Hapana baba. Yaani kama umechukua niambie tu, mimi ni baba yako. Alafu anatumia hizi mbinu zote. Kumbe lengo sio kutengeneza, lengo ni kumuingiza, kutafuta hatia ndani ya mtu. Alafu anakubali ni mimi, baba nisamee au mama nisamee. Alafu mama au baba unachukua mikono yake binti yako au mwanao wa kiume, unamvuta kumwingiza katikati ya msitu kidogo, ukiwa unatafuta huko unaangalia juu ni ipi nzuri. Naomba nikuambie, huyu mtoto unapotafuta fimbo, unatafuta fimbo, yeye akili yake inapiga mahesabu. Nisingesema kweli, nimesema kweli, kweli inaniadhibu. Yaani kweli imekuwa ni sehemu ya kunimchinja, sio kuniweka huru. Na kwa sababu hiyo kweli haijawa tena kuniweka huru, kweli imekuwa kunikandamiza.
Kwa hiyo niko kwenye kibano hapa au niko kwenye kifungo hapa kwa sababu ya kweli niliyoitoa. Somo langu ni kushughulikia nini? Uongo. Alafu baba au mama anakuvuta kwa nguvu, unajigonga kwenye miti kule, huku na huku, yeye ajali anakuvuta tu, huku ameshavuta fimbo nzuri, anakukata ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ile memory aliyotengeneza kwenye nafsi yako itaishi siku zote ukitaka kusema kweli. Kwa hiyo muda wote utaka kusema kweli, unakumbuka ulivyobamizwa kwenye miti, unasema hapana, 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 siwezi tena kuzungumza kweli, maana nikisema kweli, hii kweli itanipeleka pabaya. Kwa hiyo jamii imetengeneza waongo. Unajua, nikiwa nazungumza hapa, nazungumza kwanza kwa maumivu, kwa sababu watu wameshindwa na hawajafundishwa na jamii imekataa wasizungumze kweli. Mtu yeyote aliye karibu naye muulize hili swali, wewe ni mkweli? Na hii naisema sio kwa ajili ya kukuumiza, naomba nikuonyeshe kilichokutengeneza ukawa muongo. Huyu kapoteza kazi kwa sababu alisema kweli. Kwa hiyo akiwa amepata kampuni nyingine, hata ikitokea tatizo hawezi kuzungumza, hawezi kusema kitu, kwa sababu anajua ya kwamba teknolojia inayohifadhi mahusiano haya au inayohifadhi kazi hii ni uongo. Kwa hiyo tuende kwenye uongo. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa ni mwongo. Tunaishi kwenye dunia inayotawaliwa na uongo. Kuna mtu huko hapa, umetoka nyumbani kumwambia mume wako naenda kanisani, umeshindwa, ukamwambia hivi naenda sehemu fulani. Ni uongo tu, kwa lengo ni kwamba sio kwamba kwa nia mbaya, unataka kujipata kitu, unataka kujifunza, kuna kitu unataka kupata, lakini umemdanganya. Kuna sehemu napitia leo, naweza kuchelewa kurudi, ukutaka kumwambia naenda kanisani. Kwa hiyo uongo umekuwa ni sehemu ya kuhifadhi vitu na kuhakikisha kwamba unadumisha mahusiano pia ulionayo. Naomba nikuambie, ikiwa leo hii ikawa ni sikukuu moja tu ya mapumziko na kila mmoja ni kunywa na kula na kunywa kwa ajili tu, na tunakaa nyumbani tuongea na wenza wetu kweli peke yake, tukitoka huko wengine hawatakaa pamoja. Ni kaka na kaka, dada na dada, dada na kaka, kaka na dada, ni mtoto na mzazi wake, au ni wanandoa. Kuna ndoa zingine hazitakaa, hazitakaa. Tukiamua kufunguka kweli, hazitakaa. Inaumiza sana tulikofika sasa hivi. Ili uweze kupata mtu wa kuoa au kuolewana naye, uongo unakuwa ni kiungo, ingredients, kiungo cha kuunganisha mahusiano hayo. Ili uweze kupata kazi, uongo inakuwa ni kiungo cha kupata hiyo kazi. Uliza wewe mwenyewe. Naomba tusibebe ndani ya mioyo yetu ya kwamba hatia sana. Mungu anatusamehe, lakini tusibebe hatia sana. Lakini wengine hata kazi ulionayo, yani jambo ambalo hata hutakiwi kudanganya, kama umri wako mlidanganya, si ndio? Inaumiza lakini, inaumiza lakini. Kwa nini mpaka umri wako udanganye? Kwa sababu akili zako zinakudanganya kwamba nitazilazila mishahara hiyo mpaka umri ule. Kwa hiyo umedanganya muda ili uweze kupata muda.
Muongo, sikiliza hapa, muongo akiwepo kwenye mazingira yako na akawa ni muongo wako, ana tabia ambazo utaziona kwenye maisha yako na yeye atajitahidi kujisogeza karibu na wewe ili aweze kujua madhaifu yako ya ugunduzi wa vitu. Akija kwangu anasema wewe si ni nabii wa Mungu. Akija kwangu atahakikisha kwamba anasogea karibu sana ili aweze kujua maeneo ambako siwezi kuona. Ni nini ambacho huwezi kuona? Hapo ndiko atakapoweza kupigia. Kwa hiyo wengine mmewasogeza karibu kwenye nyumba zenu, ndani ya nafsi zenu mmewasogeza karibu. Na ndio maana anasema kwamba Bwana, naomba kwa uponyaji, uponye nafsi yangu. Tusome tena. Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Aponye nafsi yako. Moja kati ya mambo ambayo ya msingi sana ni uponyaji wa nafsi yako. Nisikilize. Mwongo yuko, wako wengi sana. Yuko kwenye mazingira yako na yuko kwa ajili yako. Ili aweze kukudanganya, ataanza kujidanganya yeye ya kwamba anakufahamu sana. Yeye binafsi anaanza kujishawishi mpaka akubali ya kwamba anakufahamu. Yeye mpaka akubali, anaanza kujishawishi yeye mwenyewe. Alafu baada ya kujishawishi mpaka yeye binafsi akubali ya kwamba anakufahamu. Unaanza kumdanganya yeye kwamba anakufahamu. Anakuja kwangu, na akija kwangu ananiambia, pesa ulizonipa nimefanya 1, 2, 3 na kila kitu kimeisha. Na hata kama una taarifa ukanyamaza, una taarifa zote au una kweli ukanyamaza, anaona ndani ya nafsi yake ya kwamba nimemuweza. Alafu kama mimi atasema kwamba kumbe hata kuona aonagi. Hivi vitu hawezi kuvijua. Kwa hiyo kesho atakachokifanya atakudanganya tena. Lakini kuna huyu wa pili anazungumza juu yako kwamba unamuona fulani yuko 1, 2, 3 either juu yangu, anasema niko 1, 2, 3, anaongea na mtu mwingine akiwa anatoa taarifa ambazo ameshajidanganya kwamba ananijua, ambazo mimi nikizisikiliza sio za kweli. Alafu nikiwa nimekaa au naongea na yule mtu aliyempa taarifa zile, yeye anadhani ya kwamba tunajadili yale aliyoyasema, na kwa sababu hiyo anarudi tena kiwandani. Moja, kwa ajili ya kujipa kinga, lakini pili ni kujenga uongo ambao utaonekana ni kweli.
Kuna watu mnafanya biashara moja pamoja nao na wamesambaza uongo huko nje inayokuhusu wewe, na unajua kabisa inakuhusu huu uongo, unakuhusu. Ukiwa unausikia huu uongo, unasema huyu ni mimi kweli, na unajua kabisa huyo sio wewe, na wewe huwezi ukafanya hivyo. Alafu unaamua kunyamaza, alafu anaona ameshinda. Naomba nikwambie, ukienda kukutana na mwongo na kumwambia kwamba umesema uongo hapa na hapa, unajitengenezea tu hali mbaya zaidi ya uongo zaidi, kwa sababu atajihami tu. Sijui kama umenielewa. Lazima atengeneze namna ya kujihami. Anasema huyu mtumishi wa Mungu na mnayemjua, nyinyi mnamuita sijui nani, mnamuita baba yenu, ni Freemason huyo. Alafu unakuja kama eneo kama hili nyinyi mliosikia, alafu unasimama hapa naanza kujisafisha, huyu aliyesema hivyo 1 2 3. Naomba nikwambie hivi, anaweza kuamua kutumia taarifa alizozisema kwa ajili tena kutunga uongo mwingine. Kama angekuwa wa kweli, kama asingekuwa asingeamua kunishambulia na mimi, sio mtumishi wa Mungu huyo. Kwa sababu muongo anajua mbinu. Kuna mbinu ziitwazo mbinu za uongo, hizo mbinu zinaitwa mbinu za kujihami. Wana wa Mungu, najua naongea na wewe, maisha yako haya. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, hii itakusaidia. Kwa hiyo huyu anayesema na unajua anasema, wakati mwingine sio kuenda kuzungumza naye na kumwambia umesema, nimesikia unazungumza uongo juu yangu. Hata sio, unapoteza muda. Unapoteza muda. Kwa sababu hata siku moja hatokubali. Hatokubali. Na hata akikubali hapo, hii aibu unayempa ataidabu. Atahakikisha ameidabu. Kuna wengine mnasema vibaya, si ndio? Oh, ninyi sijui mko 1 2 3. Hata usiinuke na kuanza kusema kama mimi siko hivyo. Kwa sababu unavyozidi kujitetea na unaleta shida, lakini pia ukinyamaza pia unaleta shida. Kwa hiyo nikisema ukinyamaza, madhara yake ni kwamba yeye anajiona mjanja na uongo unazidi kumdanganya na anazidi kuzama kwenye uongo. Tumeshindwa kutubu uongo wetu na kuungama uongo wetu kwa sababu maneno tunayozungumza yanatumika kama silaha ya kutupiga. Niliwahi kuzungumza, natoa mfano huu tena. Ukae na mke wako chini au na mume wako chini, unamwambia hivi, yule mwanaume yule, unakumbuka niliyekaa naye yule aliyekufaga, nilimtwanga sumu mimi, alinikwaza mimi. Umesema kweli kwa sababu mzigo umekuwa ni mzito, unataka kusema kweli. Lakini sasa naomba nikuambie, kama huyu yule alikufa na huu ni mwaka wa 17 na nimekaa na wewe ni huu ni mwaka wa 17, tuseme mwaka wa 15, nisikujawahi kukuwekea sumu. Hivi leo ndio nitakuwekea sumu. Inamaanisha tu kwamba huu mzigo nimeshinda kuweka ndani ya moyo wangu, lakini nani atakayeweza kubeba hiyo kweli ngumu sana? Hiyo kweli ni nzito. Heavy truth. Ukweli mzito. Yaani huu ukweli ni mzito ambako hata moyo wako huwezi kubeba. Utasikia ya kwamba kila siku kuna mama ntilie ameshakuwa mteja wako. Mpaka huko una deni kwa yule mama ntilie, una deni kule. Kwa nini? Kwa sababu una hofu juu ya lile kweli uliyoambiwa. Sasa swali, hii jamii imetufikisha kwenye hatua hii, tuseme kweli tena? Naomba nikwambie, kuna wengine mmeajiriwa hapa, mkisema kweli hii mnafukuzwa kazini.
Yaani ukifungua tu hicho kinywa ukasema kweli, naomba nikuambie, kati wanaotafuta kazi na wewe utakuwa miongoni mwao. Jamii imetutengeneza kuwa waongo. Tumekuwa waongo vibaya. Hebu muulize jirani yako, unaweza kusema kweli? Sasa najua amesema kwamba anaweza kusema kweli, si ndio? Si ndio amesema hivyo? Ni karibia wote tunasema kwamba tunaweza kusema kweli, si ndio? Lakini swali ni kwamba unaweza kusema kweli juu ya hayo mahusiano? Unaweza kusema kweli juu ya ndoa hiyo? Sasa tumeanza kunyambua sasa. Utakuta maeneo mengine huwezi kusema kweli. Sio kila sehemu utaweza kusema kweli. Hapa kuna shida hapa. Kanisa litafurika, lakini fundisha neno sasa. Sio wote wanataka kweli. Sio wote wanataka kweli. Lakini pia ukiwaita ili uwadanganye, watakuja wengi. Kwa sababu ndani mwetu kumejengewa ka uongo fulani hivi. Kupo ndani. Kwa hiyo tangu tumekuwa waongo, na uongo umetukuza. Na wengine hata unayemwita baba yako sio baba yako mzazi, kwa sababu ulidanganywa hata baba. Unajua nazungumza kwa maumivu kidogo, sio kwa furaha, inaumiza. Ili nimweze kumpata huyu, subiri nimsukie uongo, alafu tunamsukia uongo, na baada ya kumsukia uongo, mbona atakuja? Tusipomsukia uongo hatokuja, hatokuwa wa kwetu. Kwa hiyo kuna watu wako kwenye kampuni fulani kwa sababu ya uongo uliosukwa mle ndani. Wengine wako kwenye mahusiano fulani kwa sababu ya uongo uliosukwa humo ndani. Wengine wako kwenye biashara fulani kwa sababu ya uongo uliosukwa humo ndani. Nilisikia mmoja anasema kwamba sisi wanaume tusiposema uongo hatuwezi kuoa. Kwa hiyo uongo umekuwa nature yetu. Hivi mpaka inafika hatua hiyo, mpaka jamii inasema kwamba haiwezekani. Ni kwa sababu ya kilichosukwa humo ndani. Hivi nadhani utaenda wapi na kweli ambako kweli utakubalika kama ndiyo jamii yetu hii? Hebu tuzungumze kwa dakika chache. Hii kazi uliyoipata, hii inachokifanya hiki, hii biashara unayoifanya, kuna kweli asilimia yote au utakuwa nao? Swali langu bado liko pale pale. Wewe ni mkweli au wewe ni muongo? Wanadamu wanavutiwa kwa uongo kuliko kweli. Narudia tena, wanadamu wanavutiwa sana na uongo kuliko kweli. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba uongo umekuwa ni sehemu ya kusema au kiungo cha kuishi kwetu. Imekuwa ni ngumu sana kupambana na kinachoitwa uongo. Naomba niseme neno hili. Uongo haupambani nayo kwa maneno ya kinywa. Kinachopambana na uongo sio sisi, ni kweli. Kwa hiyo sio jukumu lako kuingia kupambana na uongo. Acha kweli ipambane na uongo. Najua itakugharimu sana, na mimi najua itanigharimu sana, itanigharimu, na najua pia wewe itakugharimu.
Lakini mwisho wa siku kutakuwa na matokeo mazuri kutokana na jambo hilo. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu kwetu kufunguka kusema kweli. Imekuwa ni ngumu sana kufunguka kusema kweli, si ndio? Hawa watu nadhani kwamba wanajali maumivu yako. Hakuna muongo anayejali maumivu yako. Anajali kujisafisha na kuonekana ni bora. Anajali kujisafisha ili aweze kuonekana ni bora. Hivyo ndivyo muongo anavyoishi. Ubinafsi hujenga sura halisi ya muongo. Ubinafsi, kwa kuwa anajiangalia mwenyewe. Maamuzi nyingi tulizochukua zimetokana na uongo. Kufeli kwingi tulikoiendea kumetokana na uongo. Vilio vingi tulivyolia vimetokana na uongo. Mfumo wa uongo unateka dunia. Shetani yuko kazini. Angalia alichokisema, ni ulimi wa hila. Hila huko ndani ya moyo wa mtu. Hila ni mikakati ya nini? Ya siri. Ha? Rudia tena, mikakati. Sikusikii. Mbona siwasikii?
Mikakati ya siri iliyoko ndani ya moyo wa mtu kwa lengo la
Hila ni mikakati ya siri iliyomo ndani au iliyo ndani ya moyo wa mtu yenye nia au lengo la uharibifu. Nia au lengo la uharibifu ndio inayoitwa hila. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, si ndio maandiko yanavyosema? Lakini anatushauri ya kwamba tunapambana na hila za shetani, ile mikakati ya siri. Yasipofunuliwa mikakati ya siri, yasipofunuliwa mikakati ya siri, huwezi ukapambana na hila. Kwa hiyo hila unapambana nayo kwa ufunuo. Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Nitakusomea mistari miwili hapa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za muongo, kwa sababu hila ziko ndani mwake, ndani ya moyo wake. Hila, mikakati ya siri iliyoko ndani ya moyo wa huyu muongo anaitwa shetani. Kwa hiyo utakugharimu ufunuo ili uweze kupambana na hila. Naomba tusome tena. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Unawezaje kupinga hila? Huwezi kupinga hila kama hujui hila. Lazima ujue hila ili uweze kupinga hila. Na uweze kuambia pinga hila kama uweze kujua hila. Anaweka kwenye Wakorintho, anasema maneno yafuatayo. Anasema ya kwamba muweze kujua mipango ya shetani ili asije akawashinda. Kwa hiyo tuweze kujua kusudi alilonalo ili asije akatushinda. Kwa hiyo hatutaki atushinde, tunajua hila. Tunatakiwa tujue hila ili tusishindwe na yeye. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Unajua hata hapo ukitoka kuna watu wamejipanga kusema uongo.
Aidha juu yako au kinyume na wewe. Wengine kukudanganya kabisa. Hivi mtu aje kwangu mimi, alafu afike kwangu anasema, "Ah, we ni mweusi." Kwani mimi sijui kwamba mimi ni mweusi? Eh? Kwani nikasirike kwa nini? Kwa sababu mimi ni mweupe alafu mtu anasema uongo kwamba mimi ni mweusi. Hivi kinachosababisha unakasirika ni nini? Eh? Kwamba hizo taarifa sio za kweli. Hivi kwa nini mpaka za kweli unakasirika? Kwa sababu nafsi yako inataka uongo.